Nafikiri hata wale watoto ambao wanajiita GEN Z, hata sio C, ni Z. Sasa letter Z kwa mimi niliyekuwa mwalimu ni kwamba wao ni wa mwisho na wamejipatia kuwa wa mwisho because wamejilaani. Mimi kama mwakilishi wa Kipsomba Ward, watu wangu wa Kipsomba niliwaambia hakuna vile tutaendelea kama nchi kama hakuna finance bill. Na jambo ambalo sisi wote tunakemea ni kuleta furugu katika kaunti yetu, ni kuleta furugu katika nchi yetu ya Kenya. Hii nchi tulikomboa kutoka mbeberu na mambo ya vita iliisha wakati ule. Kama hukuweza kupigania uhuru wakati huo, hii ni wakati wa kuzungumza na kusemezana, sio wakati wa kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Nafikiri hata wale watoto ambao wanajiita GEN Z, hata sio C, ni Z. Sasa letter Z kwa mimi niliyekuwa mwalimu ni kwamba wao ni wa mwisho na wamejipatia kuwa wa mwisho because wamejilaani. Vile mnasema matambiko ifanywe, kusema ukweli, hao watoto ambao walishika moto mikononi mwao, sidhani kama maisha yao itakuwa the same. Wale watoto ambao waliiba mali ya wengine, sidhani kama maisha yao itakuwa the same. Na inahitaji maombi ya hali ya juu. Pastor, Reverend, hiyo inahitaji maombi ya juu. Kusema ukweli, hata sisi wa Kalenjin, wakati wa kwenda vita yeyote, kama ni vita, huendi kuchukua vitu ya mtu. Si ni ukweli? So huyu ambaye unamwona anakuja barabarani na kuchukua kitu cha mtu, hakuwa anatafuta haki. Even in the Bible, kuna wale walitumwa Segei, wakaambia, "Nendeni mkaone hiyo nchi wako na nini na nini." Wengine walirudi na baadaye wakaenda kuleta ng'ombe na kadhalika, walipona. So ile sisi tunasema kama viongozi ni kwamba kila mtu kanyaga mguu ya mtoto yako. Hakuna mtoto asiyekuwa na baba na mama. Ni kweli ama ni urongo? So when your child amekushinda mpaka anainukia kiongozi, the President of the Republic of Kenya, mtoto mdogo ana point kidole kwake. Even in the Bible, what does it say? That is a generation ambayo imelaaniwa. Unajua, tusiseme uongo, tusiende kando, tutaharibu maneno. Sisi tunataka tuambie watoto wetu, we are not happy. When they said watoto wengine waliuawa, mimi kama mama ambaye nilibeba miezi 9, swali ni, nilituma mtoto aende alime shamba kwa county office yenye ilichomwa? Nilituma mtoto aende afanye biashara kwa hiyo ofisi? Kwa hivyo nataka niseme hiyo tunakataa na tunalaani, na tuweze kuwaombea watoto wetu na tuwakataze. Si mimi kama mwakilishi wa Kipsomba Ward, natamaliza. Mimi kama mwakilishi wa Kipsomba Ward, watu wangu wa Kipsomba niliwaambia hakuna vile tutaendelea kama nchi kama hakuna finance bill. Saa hizi ajira kwa hao vijana walikuwa wanatafuta kazi itapatikana bila pesa? Mbarikiwe.